Wazee wangu pia nawapatia maua yenu. May God bless you so much. And I want to promise you one thing this year. We are not going to fail you as youth. Praise God. Hatutaaibisha kanisa. Bwana asifiwe. This is the year of restoration. So whatever was taken by the devil is going to be returned in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Pia kama youth tunataka kutabiri kuwa huu ni mwaka wetu wa kubadilika. Huu ni mwaka wetu wa kuheshimisha kanisa. Huu si mwaka wa kuaibisha kanisa. Bwana asifiwe. Lakini kwa maombi yenu tutashinda. Kwa hivyo msiache kutuombea, msiache kutuonya, na tunapotufanya mazuri pia mtupongeze. Bwana asifiwe.
Amen.
May God bless you so much. Nataka nisichukue muda mrefu, nataka niende katika neno la Mungu, lakini kabla sijaenda, nataka patroli wetu atuombee neno.
Amina tuombe. Baba Mtakatifu, tumekuja mbele zako asubuhi ya leo Jehova. Tunakushukuru jinsi umetulinda, umetuongoza, umetupa neema yako Jehova. Tunasema ni asante, hakuna asiye kama wewe Jehova. Si nguvu zetu wala ni nguvu zako Baba. Tunakabidhi mwalimu anapoenda kuingia mahali katika madhabahu Jehova, ukamjaze nguvu zako na ukamlete katika neno lako. Asante Mfalme Jehova. Baba anapoenda kunena akanene pamoja nawe. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba nasema
Amen.
Amen, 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 amen. Mungu akubariki sana mtumishi. Nataka leo tuzungumzie kuhusu kutembea katika mwangaza, walking in the light of God. Kutembea katika mwangaza wa Mungu. Leo ni siku ya kwanza ya mwezi. Nataka leo tutamani kutembea katika mwangaza. Tutamani to walk in the light of God the whole of this month, the whole of this year.
Yes.
Tutamani sana kutembea katika ule mwangaza wa Yesu.
Amen.
Praise God. According to my definition hapa nimeandika, walking in the light is a continuous daily journey of living in God's truth, holiness and love, allowing his light to expose sin and guide action. Walking in the light is a continuous daily journey of living in God's truth, holiness and love, allowing his light to expose sin and guide action.
Amen. Yes.
Kutembea katika mwangaza, tunaambiwa kuwa ni jambo la kila siku kwa kuishi katika ukweli na utakatifu na kumwalika Mungu atawale maisha yako, na wakati unatenda dhambi, hiyo dhambi aiweke hadharani.
Yes. Yes.
So this is the meaning of walking in light. Unapotembea katika mwangaza, inamaanisha kwamba unapoingia katika dhambi, dhambi inawekwa hadharani mpaka wewe mwenyewe unajihukumu na unaenda mbele za Mungu na kuomba msamaha.
Yes.
Praise God.
Amen.
Ndio maana nimesema tutamani sana kutembea katika mwangaza, because the moment that you are walking in the light, you will never sin, because you know very well that the moment you sin, your sin will be exposed, na hakuna mtu mwenye anataka kujulikana kuwa ametenda dhambi.
Amen. Yes. Mm. Amen. Amen.
So the moment that you walk in light, it means that you will never sin. Unapotembea katika mwanga, inamaanisha kwamba hautatenda dhambi, kwa sababu umemruhusu Mungu kwamba ninapotenda dhambi, basi dhambi yangu ianike hadharani, kila mtu afanye nini?
Amen.
Ajue. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Ndio maana nimesema huu mwaka hatutaki vijana tuaibishe kanisa, because we want to walk in the light.
Amen.
And the moment that we walk in the light, whatever we will do, it will be exposed. Kama ni kizuri kitaonekana, kama ni kibaya kitafanya nini?
Amen.
Kitaonekana. Kwa hivyo wewe mpendwa, pia nataka kuambia kuwa utamani pia wewe kutembea katika mwangaza.
Yes. Yes.
Unapotembea katika mwangaza, utakaa karibu na Mungu, utakaa karibu na Yesu, because the moment that you are not sinning, it means that you will be closer to God.
Mm. Amen. Mm.
And whatever you pray, God is going to answer you.
Amen. Mm. Amen.
Whatever you do, it will be blessed.
Amen.
Wherever you go, utakuwa mbarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hivyo tutamani sana kutembea katika mwangaza.
Amen. Yes.
Wakati mwingine huwa watu wanaenda disco matanga, si ni kweli? Kuna wengine wenye washawahi kama vijana, kuna wenye washawahi. Mimi nishawahi kwenda kwa disco matanga, lakini siku hizi siendi tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So unapata ukienda kule, kuna wengine wanapenda sana kusimama katika vile giza. Kuna wengine sana wanapenda kusimama katika giza, lakini kuna wengine kina sisi tunaenda kusimama pale kwenye mwangaza. Praise God.
Amen.
But utaona kuwa Ile giza, what happens? Wanasumbuliwa sana. Kuna majamaa wanakuja kama ni wasichana wanawasumbua, wengine hata wanavurutwa, wakienda nyumbani nguo zimekatwa. Lakini wale wenye wanasimama katika mwangaza, hakuna kijana mwenye atamtembelea, hakuna kijana atamkaribia.
Yes.
Hii inamaanisha nini?
Mm.
Unapotembea katika mwangaza pia wewe, even the devil will fear you.
Amen.
Shetani atakuogopa kwa sababu anajua nikienda kwa yule nitaonekana, na shetani anapenda kujificha.
Yes. Amen.
So unapotembea katika mwangaza na unapotembea katika utakatifu, you will never sin, because you will know very well that the moment I sin, my sin will be exposed.
Amen.
Na hiyo itakuwa inakusaidia wewe kukaa karibu na Mungu, kukaa ndani ya Mungu, kukaa katika maisha ya utakatifu. Kwa hivyo mpendwa, tamani kutembea katika mwangaza, because you know that there are many benefits of you walking in the light of God.
Amen. Mm.
Kutakuwa na manufaa mengi kwako kutembea katika mwangaza wa Mungu.
Amen.
My introductory verse, kitabu changu cha utangulizi kinatoka katika Yohana wa kwanza, First John chapter 1 verse 5 to 8. First John chapter 1 verse 5 to 8. Jina la Mungu linasema, huu ndio ujumbe tuliosikia kutoka kwake na kuwatangazia ninyi, kwamba Mungu ni nuru na ndani yake hamna giza lolote. Kama tukisema kwamba tunashirikiana naye huku tukienda gizani, twasema uongo, wala hatutendi lililo kweli. Lakini tukienda nuruni kama yeye alivyo nuruni, twashirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu mwana wake ya kutusafisha dhambi yote. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Kwa hivyo tunaambiwa kuwa huwezi sema uko nuruni na matendo yako ni ya giza. Ukiwa nuruni, matendo yako yanafaa kuwa nini? Yaangaze pia hayo. Matendo yako yawe na nuru, kwa sababu Mungu ni nuru. Na ukiwa katika Mungu hakufai kuwa na giza ndani yako.
Yes. Amen.
Matendo yako, kama wewe umesema nataka kutembea katika nuru, may your actions speak louder than your words.
Mm. Amen.
Matendo yako yaongee zaidi kushinda maneno yako. Kwa hivyo unaposema nataka kutembea nuruni, may your action be of light.
Amen.
Usiwe wa nuru lakini matendo yako ni ya giza. Kwa hivyo tunaposema kuwa sisi ni wa nuru, tunaambiwa kuwa giza na nuru hazifanyi nini?
Yes.
Hazina ushirika na haziambatani. So if you are of the light, may your action be of light.
Amen.
Matendo yako yasiwe ya giza na wewe umesema hapa kuwa mimi ni wa nuru. Kama venye nimesema saa hii nataka kutembea katika nuru, halafu mkuje mnipate baadaye matendo yangu ni ya giza. Zitakuwa zinashirikiana kweli? Hapana. Kwa hivyo nikisema mimi ni wa giza, acha niwe wa giza. Na nikisema kuwa mimi ni wa nuru, wacha niwe pia ni wa nuru.
Yes. Amen.
Praise God.
Amen.
Nataka tuangalie qualities of a person who walks in light. Qualities ama tunaweza sema characteristics. Ni jinsi gani tutamwona mtu tujue kuwa huyu anatembea katika mwangaza? The qualities of a person who walks in the light. The first quality is the power of confession. Power of confession. Nguvu za kuomba msamaha. So a person who walks in the light will always confess when discovering he or she has sinned. So mtu anayetembea katika mwangaza atakuwa mrahisi wa kusamehe. Nimetangulia kusema wa kuomba msamaha. Nimetangulia kusema ya kwamba unapotenda dhambi, dhambi itafanya nini? Itawekwa hadharani. So if you walk in the light, you will be easy or you will be quick to confess, because you know very well that my sins have been exposed. So the moment you discover that the sin has been exposed, inamaanisha kuwa utafanya nini? Utaenda na utaomba msamaha. So the first quality of a person who walks in the light, confess when discovered that he or he has sinned. Anaomba msamaha wakati anatambua kuwa ametenda dhambi. So unapotaka kutembea katika mwangaza, wakati wote unapoona kuwa umeenda kinyume na maandiko, wakati unapoona umeenda kinyume na Roho wa Mungu, wakati unaona umeenda kinyume na neno la Mungu, omba msamaha Na Mungu atakurudisha tena kwenye mwangaza.
Yes. Amen. Amen.
The second quality is fellowship and cleansing. Fellowship and cleansing. A person who walks in the light will have a close fellowship with God and a continuous cleansing of sin by blood of Jesus.
Yes.
A person who walks in the light will have a close fellowship with God and a continuous cleansing from sin by the blood of Jesus.
Amen. Yes.
Kwa hivyo ukitembea katika mwangaza utakuwa karibu na Mungu, na Mungu atakuwa anafanya nini?
Amen.
Anakuosha dhambi. Wakati Petro alitenda dhambi, Yesu alisema amefanya nini?
Yes.
Ameshamsamehe. Praise God.
Amen.
So pia sisi tunapotembea katika njia zinazotakikana, njia zinazompendeza Mungu, Mungu atakuwa anatusafisha dhambi zetu kila siku. It will be a continuous routine.
Yes.
Praise God. So if you continue confessing your sins, your sins will always be forgiven.
Amen.
You will always be washed. Praise God. So utakuwa unaoshwa dhambi zako.
Amen.
Kwa sababu gani?
Amen.
Mungu anasema huyu ni wangu. Wakati Ayubu alipojaribiwa, Mungu alimtetea. Akamwambia shetani, usifanye nini? Usiguse roho yake.
Yes.
Gusa kila kitu, lakini usiguse nini? Roho yake. Pia wewe tamani unapojaribiwa roho yako isifanye nini? Isiguswe. Kwa hivyo tamani kukaa karibu na Mungu ili wakati unajaribiwa mali zako ziguswe, lakini roho yako isifanye nini?
Amen.
Isiguswe. Watoto wako wasiguswe. Praise God.
Amen. Amen.
So have a continuous routine of confessing your sin. Praise God. Na Mungu atakukumbuka hata anaporuhusu jaribu likuje kwako, halitakuja lile jaribu ambalo litakuondoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Halitakuja lile jaribu ambalo litagusa roho yako. Utatingisika, lakini baadaye utafanya nini? Utasimama tena. Jina la Bwana libarikiwe.
Yes.
Kwa hivyo tamani sana kutembea katika nuru.
Amen. Amen.
Jaribu linapokuja, Mungu hataruhusu shetani aguse roho yako.
Yes.
Another quality is active obedience. Active obedience. So this means obeying God's word, following Jesus, and not letting known sin remain unconfessed. Active obedience, it means obeying God's word, following Jesus, and not letting known sin remain unconfessed.
Amen.
Nimetangulia kuambia kuwa unapotembea katika mwangaza, unapotenda dhambi, dhambi yako inafanya nini? Inawekwa hadharani. Kwa hivyo hii ya tatu inatuambia kuwa you will not let, hautaruhusu ile dhambi ambayo inajulikana ibaki bila kutubu.
Yes.
Kwa hivyo wakati unatembea katika mwangaza, ile dhambi ikishakuwa exposed, utafanya nini?
Yes.
Utatubu.
Amen.
Hautaruhusu ile dhambi imekuwa exposed halafu ibaki hivyo hivyo.
Yes. Amen.
Giza na nuru hazina ushirika. So the moment that you have sinned, it means that umetenda matendo ya nini? Ya giza. Na kwa sababu unataka uingie katika nuru, hautaacha ile dhambi ibaki bila kufanya nini? Kutubu.
Yes.
Nimesengenya mtu, nimeona ninasikia kuhukumika moyoni. Nafaa kufanya nini? Niende mbele za Mungu niombe msamaha. Niende kule nimwambie Mungu, hapana, sipendi tena kufanya hivi tena, kwa sababu nimeahidi ya kuwa nitatembea katika mwangaza. Kwa hivyo you will not let known sin, zile dhambi ambazo zinajulikana, zibaki bila kutubu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tamani kutembea katika mwangaza ili ujapotenda dhambi, Roho Mtakatifu anakwambia kuwa hii ni dhambi, enda utubu. Another quality is prayerful even in time of trouble. Mtu anayetembea katika mwangaza anakuwa mtu wa maombi hata wakati wa shida. Nataka tufungue Jonah chapter number 2 verse 1 to 10. Yona 2:1 hadi 10. Tunaona mtumishi wa Mungu Yona alikuwa ametumwa na Mungu kwenda kuhubiri Injili. Lakini wakati alipopanda chombo alibadilisha njia na kutaka kwenda katika njia nyingine. Mungu akatuma dhoruba na Yona akafanya nini? Akarushwa katika bahari na samaki akafanya nini? Akammeza. But alipokuwa pale ndani, Yona alifanya nini? Alimuomba Mungu. Naomba tusome Yona chapter number 2.
Kitabu cha Yona mlango wa pili kuanzia kwenyewe hadi mstari wa 10, maandiko yanasema hivi:
Yule samaki. 2, akasema, namlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. 3, maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji ikanizunguka pande zote. Mawimbi yako yote na gharika zote zimepita juu yangu. 4, nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. 5, maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vilinizunguka, mwani ulikizinga kichwa changu. 6, nalishuka hata pande za nchi pande za chini za milima, hiyo nchi na mapigo yake yalinifunga hata milele. Lakini umeipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, e Bwana Mungu wangu. 7, roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. 8, watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe. 9, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, taziondoa nadhiri zangu wokovu kutoka kwa Bwana. 10, Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati Yona ametumwa na Mungu na akakataa sauti ya Mungu, Mungu akasababisha nini? Dhoruba. Sasa wakati Yona ako pale chomboni, his sin was exposed. Yona alikuwa anatembea katika njia zinazompendeza Mungu, lakini siku moja akaamua kuenda kinyume na agizo la Mungu. But the moment ile dhambi ilikuwa exposed, watu wakatambua kuwa huyu ndio mwenye anafanya nini? Anasababisha hiki chombo hakiendi vizuri. Lakini wakati aliwekwa katika maji, alirushwa katika maji na akaingia katika ile tumbo la samaki, Yona alimuomba Mungu. Kwa hivyo mtu anayetembea katika mwangaza anapoingia katika majaribu anafanya nini? Anamkumbuka Mungu. Tunamwona Yona hapa alimkumbuka Mungu, akamuomba Mungu amsamehe. Ndiposa samaki akaamriwa afanye nini? Amteme. Na alipoenda kule akafanya kile ambacho alikuwa ametumwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo pia wewe unapokumbuka kuwa umemkosea Mungu, unapoenda na kuomba msamaha, Mungu akikusamehe, usirudie tena hilo kosa.
Yes. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. So don't take it for granted.
Amen.
Useme ni kweli mimi nikiomba msamaha Mungu ananisamehe. Kwa hivyo unaendelea tu kutenda dhambi, unaendelea kutenda dhambi. Hapana, haifai. Wakati Yona alikumbuka kuwa ametenda dhambi, alimuomba Mungu na akaomba msamaha. Wakati samaki alimtapika, Yona alifanya nini? Alieneza injili na akakomboa watu kule. Kwa hivyo wakati unapoona umesamehewa, wakati unapoona umeondolewa katika jaribu fulani, usimsahau Mungu.
Amen.
Usisahau huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yako.
Yes.
Endelea kutembea katika mwangaza.
Amen.
Endelea kufanya ile huduma ambayo ulikuwa ukifanya kitambo. Na wakati huo ningependa kuambia kuwa uifanye zaidi na zaidi.
Amen. Yes.
Usifanye kama vile ulikuwa ukifanya mwanzo. Ongeza moto, ongeza makali.
Well.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Na Mungu hatakuacha. Wakati Yona aliamua kueneza injili, tunaambiwa kuwa Mungu alifanya nini?
Yes.
Alikomboa watu wake katika dhambi. Kwa hivyo unapoona kuwa mwenzako anaingia katika dhambi, Mungu anapokunenea, enda umsaidie yule, enda muomboe yule, enda muongeleshe tu, achane na ile kitu.
Yes.
Usikaidi neno la Mungu, usikaidi sauti ya Mungu. Nenda umuombee na umsaidie na muelekeze katika njia inayofaa.
Yes.
Na nataka kuambia kuwa Mungu hatakuacha. Usaidie mwenzako kwenda katika njia nyingine, njia inayofaa, njia inayompendeza Mungu.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Mimi huwa natamani sana siku ya mwisho parapanda ikilia nipate VJC wote wanamwabudu Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nisipate wengine wako huku, wote wawe wapi? Wanamtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Ama kuna mwingine anataka mwenzake asiende mbinguni.
Amen.
Kwa hivyo ukiona kama unataka umpate mwenzako katika ile laini nzuri, unapomwona katika hali ya dhambi ama hali ambayo hampendezi Mungu, mregeshe katika mwangaza. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
So you will be prayerful. If you walk in light, you will be prayerful even in time of trouble. Point number 5. A person who walks in the light cannot deny God even in time of Mungu simtaki. Kila wakati hata mke wake alipokuja kumwambia sumkane huyu Mungu, sumkane tu alafu ufariki, lakini akakumbuka kuwa mimi nataka kutembea katika mwangaza. Nitembea katika mwangaza kuanzia mwanzo mpaka saa hii, nitatembea katika mwangaza mpaka niondoke duniani. Kwa hivyo a person who walks in the light will never deny God even in difficult situation. So unapotembea katika mwangaza, unapopitia majaribu, hautamkana Mungu.
Amen. Yes.
Kwa hivyo ukimkana Mungu inamaanisha basi wewe si wa mwangaza.
Amen.
Never deny God.
Yes.
Majaribu ni ya muda tu, na Mungu atafanya nini?
Amen. Amen.
Atafungua njia. Na unapotoka katika lile jaribu utakuwa na ushuhuda.
Yes. Amen.
Lakini ukimkana Mungu utashuhudia wapi? Mungu hatakuandalia ushuhuda. Hata wewe mwenyewe hutaweza kushuhudia kwa sababu hata utakuwa uko na haya, umemkana Mungu, halafu ushuhuda utatoka wapi tena? So if you walk in the light, you will never deny God even in difficult situation.
Amen.
Hautamkana Mungu hata unapopitia nini?
Yes.
Majaribu. Kwa hivyo katika historia yote ya Ayubu, Ayubu hakumkana Mungu. Alipitia majaribu mengi sana, lakini alizidi kutembea katika mwangaza na Mungu hakumwacha.
Yes.
So unapata mwisho Ayubu alifanya nini?
Amen.
Aliregeshewa kila kitu na aliregeshewa zaidi na zaidi. Inamaanisha kuwa sisi pia tunapotembea katika mwangaza, tusipomkana Mungu wakati wa majaribu, tutaregeshewa.
Amen.
Everything will come back to us. Na haitakuja ile ya kawaida, itakuja zaidi na zaidi.
Amen.
Another point, a person who walks in the light fears sin. Anaogopa dhambi. Mtu anayetembea katika mwangaza anaogopa dhambi. Genesis chapter number 39 from verse 8 to 11.
Yes.
Mwanzo 39 mstari wa 8 hadi wa 11.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 39 kuanzia mstari wa 8 hadi 11. Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko nasema hivi: lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mikononi mwangu. Mstari wa 9, hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? 10. Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. 11. Ikawa siku moja.
Tosha.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa tunamuona mtumishi wa Mungu Yusufu aliogopa dhambi. Wakati mke wa Potifa alimfuata, alisema hilo siwezi kulifanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yusufu, watu wanasema it is a golden chance.
Amen.
It was a golden chance, yes, but he denied it. Praise God. Kwa sababu gani? Alikuwa anataka kutembea katika utakatifu. Alikuwa anataka kutembea katika mwangaza, na akajua kuwa nikifanya hivi nitakuwa nimejiregesha katika giza.
Yes.
Ndiposa alipokuwa convinced hakukubali kabisa, kwa sababu alikuwa anataka kuzidi kutembea katika mwangaza.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
So wakati Yusufu alikataa hili tendo, tunapata kuwa huko mbele Yusufu alifanya nini? Alifanywa mkuu. Lakini I'm very sure if Joseph could have accepted this, hangefanywa kuwa mkuu. Jina la Bwana libarikiwe. Ingekuwa Yusufu amekubali hili tendo, hangefanywa kuwa mkuu.
Yes.
Kwa sababu hii ilimfanya akapelekwa gerezani. Gerezani watu wakaota, akawatafsiria ndoto, akaletwa kwa mfalme akaota, akatafsiri ndoto.
Yes.
Tukapata pia baadaye akafanya nini? Akafanywa mkuu. Lakini angefanya hii kitu, I'm very sure mke wa Potifa maybe hangesema na hangepelekwa kule gerezani. Lile gereza lilikuwa na kusudi ya kuwa Yusufu afanye nini? Ndoto yake ionekane, nyota yake izidi kung'aa.
Yes. Amen.
Haingeng'aa akiwa huku, iling'aa kuanzia pale gerezani. Kwa hivyo pia wewe unapopitia katika majaribu, hapo ndipo nyota yako itaanza kung'aa, nyota yako itaonekana hapo, kwa sababu Yusufu hangeenda kule gerezani, hangejua wale wafungwa hata wangeota, hangejua kuwa wameota, hangewatafsiria.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Lakini wakati alijulikana kuwa anajua kutafsiri ndoto, Yusufu akaletwa kwa nyumba ya mfalme, na alipotafsiri ndoto alikuja akawekwa mkuu.
Yes. Amen.
Kwa hivyo ukitembea katika mwangaza, ukitembea katika utakatifu, There is a reward for you.
Yes. Amen.
Mungu hatakuacha hivyo.
Yes.
Lazima atakutunuku, lazima atakuzawadi. Na zawadi ya Mungu si zawadi hivi hivi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Yes.
So kama Yusufu aliyekuwa mkuu wa wote, kwani Mungu alikuwa na mwabudu Yusufu ni Mungu tofauti na wetu?
Amen.
So we are worshiping the same God, meaning that whatever God did to Joseph, he can also do it to us.
Amen.
But only one thing, walk in the light of God. Tembea katika mwangaza wa Mungu. Don't take things for granted. Useme nimechukua tu hii, wacha nianguke nayo. Bwana asifiwe. No, don't accept it. Vijana wenzangu mupo. So wakati mwingine tunakuwa tempted pia, unaenda pale kazini, una apply kazi. Qualifications uko nazo kweli, lakini kuna qualification moja unaambiwa utimize kwanza ndio upate ile kazi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kumbuka kuwa huo ni mtihani ambao umewekewa. So ukifail tu hapo, ama ukifanya tu chenye boss amekwambia ufanye, I'm very sure hiyo kazi haitakuwa na matunda. Utapata pesa kweli, but ile pesa yenye utakuwa uko nayo haitakuwa inaenda katika njia zinazofaa. Utapata labda magonjwa kila mara. Kila mara unaona pesa tu, umepata pesa nyingi kweli, but hakuna kitu inafanya kitu ya maana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutamani kutembea katika mwangaza. Kama Yusufu alikataa, sisi kama vijana pia tunapopata majaribu kama haya, tujiepushe nayo. Mwambie ni kweli niliambiwa nifanye kila kitu hapa, lakini sikuambiwa kuwa nifanye hiki. Niliambiwa nikuje mimi kazi yangu ni ya ualimu.
Yes.
Niliambiwa nikuje mimi kazi yangu ni ya udaktari. Niliambiwa mimi nikuje kazi yangu ni kupika na kusafisha nyumba, lakini sikupewa jukumu la kufanya hii kazi nyingine. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unapotenda hivyo, Mungu atakuinua, Mungu atakuangazia, nyota yako itang'aa, na pale chini ulipo Mungu atakuinua na utakuwa mtu wa juu. Lakini ukiaccept hiyo kitu, there is no way that God can uplift you. Mungu hawezi kukuinua ukiwa katika dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tembea katika mwangaza. Unapoambiwa fanya jambo ambalo mwenyewe unajua kuwa hili halifai machoni pa Mungu, hili halifai mbele ya Mungu, usilifanye. Na muombe Mungu sana, mwambie Roho Mtakatifu akutangulie. So unaposhika karatasi zako unapeleka application zako, ambia tu Mungu anitangulie. Naomba uwepo wako uende nami. Naomba watu wakinitazama wakuone wewe. Na ukifika pale hata huyo bosi atakuogopa, hata kufanyia vitu kama ile. Lakini ukijipeleka peleka tu maembe maembe hivi, ukienda tu hapo unajilegeza unafanya nini, ata take advantage of you.
Amen.
Praise God.
Amen.
Na utaona nimekaa miaka miwili bila kazi.
Amen.
Nimekaa miaka miwili sijaingia kwa serikali. Na umeambiwa tu ukifanya hivi unaingia kwa serikali. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa utaanza kuwa, serikali. Serikali hii kuna pesa. Sasa unaanza kupiga mahesabu yako pale. Bwana asifiwe. Never be convinced. Shukuru na kile ulicho nacho. Mwambie tu kama basi mimi siwezi, kama huwezi nipatia kazi mpaka hii, acha basi niende nikatesekee huko. Bwana asifiwe. Lakini Mungu hata kuruhusu uteseke, kwa sababu utakuwa umetembea katika mwangaza, kwa sababu umesimama katika ukweli.
Amen. Yes. Amen.
Mungu hata kuruhusu uteseke.
Amen.
Atakosesha amani mtu mwingine, na utajipata tu umeingia katika kazi, na utajipata tu umeingia katika kazi nzuri hata kushinda ile yenye ulikuwa umeapply.
Yes. Amen. Amen.
So don't accept this, especially my fellow ladies. Tusiruhusu hii, kwa sababu ukifanya hii umechafua hekalu la Mungu.
Amen.
Tunaambiwa kuwa our bodies are the temples of God. The moment the temple of God imechafuka, Mungu hawezi kukaa mahali pale.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukitembea, tembea ukijua kuwa wewe ni mali ya Mungu.
Amen.
Tembea ukijua kuwa mimi ni mali ya Bwana na sifai kujichafua, sifai kujinajisi, kwa sababu nikilinajisi hekalu la Bwana, Mungu hawezi kaa hapo.
Yes. Amen. Amen. Yes. Yes. Amen.
Unapoomba maombi yako haiwezi kusikika.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na huwa hatusemi, mtu anakushangaa na kuuliza, uliingiaje hapo? Unasema ni God mazee, ni God mazee. Mungu yupi? Mungu yupi huyu? Praise God. Unasema ni God tu, ni God tu. Kumbe kuna kitu umefanya. Unasema ni God, ni God, mbona mimi sasa nimejaribu, nimejaribu, sifanikiwi. Huyu God wako ni God mgani huyu? Ni wa small g ama ni wa capital G? Praise God.
Amen.
So usiseme ni God manzee, kumbe kuna kitu umefanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Never accept it.
Yes.
Usiruhusu kuchafua hekalu la Mungu.
Amen. Yes.
Usiruhusu kuingia katika dhambi.
Amen.
Usiruhusu kuingia gizani.
Yes.
Tembea katika utakatifu. Tembea katika mwangaza. And I want to tell you, kwa sababu tumekiri hapa ya kuwa kama vijana tutatembea katika mwangaza.
Yes.
Nataka ukikubali hiyo kitu, your sin to be exposed. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukikubali tu hiyo kitu tu mara moja, hiyo dhambi yako iweke hadharani.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
So this year kama vijana tunataka kutembea katika mwangaza. Yule Mungu mwenye tulikuwa tunamwabudu kitambo tukiingia katika gizani, leo tunataka kumwabudu in fully. Tunataka huu mwaka tumwabudu kwa roho na kweli, tutembee katika mwangaza.
Amen.
Na nataka kanisa mtuombee.
Yes.
Mkisema ombeeni vijana, ambie wale vijana wakitenda vile, may their sins be exposed. Praise God.
Amen. Amen.
Hatutaki kuingia gizani tena.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kama hamtaombea vijana wengine, niombeeni Sophie. Muombeeni Sophie. Mwambie yule Sophie, Mungu akitenda kitu kibaya, nataka dhambi yake iwekwe wapi? Hadharani. Praise God.
Amen.
Because if I know that whenever I sin, my sin will be exposed, nitafanya dhambi kweli? Sitafanya dhambi. Nitakuwa muoga kwa kufanya dhambi. Hata ninapokuwa convinced, lakini nitakumbuka kuwa nikifanya hii kitu, dhambi yangu itawekwa wapi? Hadharani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunapotembea katika mwangaza, dhambi zetu zitawekwa hadharani.
Amen.
Praise God.
Amen.
So never sin, because your sin will be exposed. Huu mwaka usitembee katika dhambi, kwa sababu tumemwambia Mungu kuwa tunataka kutembea katika mwangaza. Giza na nuru hazina ushirika. Tukitembea katika dhambi tu kidogo, dhambi zetu zitawekwa hadharani. Na hakuna mtu mwenye anataka kuwa exposed hapa. Hakuna mtu anataka kuambiwa yule aliiba, yule alifanya nini, yule ni mjamzito, yule ametia mimba mtu. Hakuna mtu anataka kusikia. Si ni kweli? Hata mimi mwenyewe sitaki. Kwa nini nibebe ujauzito na sijaingia kwa ndoa? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo mimi nikitenda dhambi, may my sins be exposed, because this year I want to walk in the light.
Amen. Amen.
Na ninapotembea katika mwangaza, ninapofanya tu dhambi hata kidogo tu, itakuwa nini? Exposed. So tunatamani, ama sisi kama kanisa sote tutamani kutembea katika mwangaza. Tukitembea katika mwangaza, hautasengenya mtu, hautaacha mtu akose kukuja kanisani. Utakuwa unatia moyo mwenzako. Utakuwa ukiona mwenzako ako chini, unajaribu kufanya nini? Kumuinua. Jina la Bwana libarikiwe.
Yes. Amen.
Tutamani kutembea katika mwangaza.
Amen.
That was point number 6. Point number 7. This person is faithful. Mtu anatembea katika mwangaza is faithful. Ni mtu aliye na imani. Unapotembea katika mwangaza utakuwa na imani. Utajua kuwa haijafika, lakini najua wakati wa Mungu ukifika nitafanya nini? Nitapata. Nataka tumwangalie Abrahamu katika kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza, alafu utaruka wa pili na watatu uende mstari wa 4. Genesis chapter number 12 verse 1 and 4. Abrahamu alitembea katika mwangaza. Yes.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa 4, maandiko yanasema hivi: basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye, naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Soma mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza anasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo Abrahamu alibeba imani. Akasema Mungu ameniambia niende katika nchi atakayonionyesha. I'm very sure that God is going to make me great person. So Abrahamu akabeba tu imani, akasema kuwa amesema nini? Niende na atanionyesha. So yeye akashika tu njia, akaanza kutembea na mifugo wake. Hakuwa anajua anaenda wapi, lakini alijua kuwa Mungu atafanya nini?
Atatoa njia. Huko kwenye ninaenda, Mungu amesema atanionyesha, na najua hatanionyesha mahali pabaya.
Yes.
Kama ameniambia nitoke mahali hapa, inamaanisha kuwa ananipeleka mahali pazuri zaidi ya hapa. Kwa hivyo unapotembea katika mwangaza, pia kuwa na imani. Mambo yajapokuwa magumu, kuwa na imani ya kwamba Mungu atatenda. Mungu hatakuacha hivyo hivyo. Mungu hataniacha katika umaskini. Niko na imani ya kwamba Mungu atafanya nini?
Amen.
Atatenda.
Yes.
Abrahamu hakuwa na mtoto, lakini akaambiwa kuwa nitakufanya watoto wako wawe kama nyota, kama mchanga wa baharini, na hata mmoja hana.
Mm.
Lakini aliweka imani kwa Mungu. Mungu akampatia mtoto mzuri, mtoto wa kipekee, mtoto Isaka.
Yes.
Na kutoka hapo ndio uzao ukafanya nini?
Mm.
Ukaongezeka. Sisi sote ni kizazi cha Abrahamu.
Amen.
Kwa hivyo ile ahadi ambayo Mungu alikuwa ameiweka kwa Abrahamu, kwa sababu ya imani ya Abrahamu, ahadi ile ikafanya nini?
Yes. Mm. Yes.
Ikatimia. Kwa hivyo unapotembea katika mwangaza, jumulisha na imani, na unachokiomba kwa Mungu kitatimia.
Amen. Yes. Mm. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usitingisike katika imani yako.
Amen.
Imani yako isitingisike.
Yes. Mm.
Kuwa na imani kwa Mungu kwamba hata itapochukua muda gani, hata kama itachukua miaka mingapi, lakini niko na imani ya kwamba kwa serikali lazima niingie.
Mm. Yes.
Niko na imani ya kwamba TSC lazima iniandike.
Amen.
Niko na imani ya kwamba lazima biashara yangu itafanya nini?
Amen.
Itapanuka. Kwa hivyo ujapoona kama hakuna kitu kabisa, ujapoona sasa hizi njugu tu za 200 peke yake, hapa kweli nitakuwa na duka kweli hapa?
Amen.
Ama hata zikinunuliwa hizi nitapata tena pesa kununua mali nyingine? Hapana, usiwaze hivyo. Kuwa na imani ya kwamba kwa hichi kidogo nilicho nacho Mungu atakifanya kiwe nini?
Yes.
Kikubwa. Kwa yule mtoto mmoja tu mwenye Abrahamu alikuwa ako naye, Mungu akamtengenezea taifa kubwa.
Amen. Mm. Yes.
Kwa hivyo for the little thing that you are having, kile kidogo ambacho uko nacho, ukiwa na imani kwa Mungu, matendo yako kama ni matendo ya nuru, Mungu hatakuacha, atatembea na wewe.
Yes. Amen. Amen.
Another thing, a person who walks in the light, his action speaks louder. Matendo yake yanaongea zaidi. So huyu mtu anayetembea katika mwangaza, matendo yake yanaongea zaidi. Napenda kumshukuru Mungu kwa mtumishi wa Mungu Pastor Emmanuel. Yeye anasema kuna wakati alikuwa anafanya mjengo, lakini alipokuwa kule mjengoni watu walijua kuwa yeye ni nini? Ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo wewe unapotembea katika mwangaza, kila unapoingia watajua huyu anakaa mwombezi, huyu anakaa mchungaji, huyu anakaa mwimbaji.
Amen. Mm. Yes.
Kwa hivyo matendo yako wewe mwenyewe ukitembea tu hivi, watajua huyu ni nani?
Mm.
Huyu ni mhudumu, huyu ameokoka, huyu anamjua Mungu. Nataka tuangalie Luka 22:54 hadi mstari wa 60. Luke chapter number 22 verse 54. So unapotembea katika mwangaza, hata utajitangaza eti mimi nimeokoka. Hapana. Watu watakuangalia tu, watajua kuwa huyu mtu ameokoka, huyu mtu anatenda matendo yanayompendeza Mungu, huyu mtu ni mwimbaji, huyu mtu ni mhubiri, huyu mtu ni pastor. Yale matendo yako yatajidhihirisha yenyewe. Tusome Luka.
Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 22 mstari mdogo wa 54. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: wakamkamata, wakamchukua, wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu, na Petro alimfuata kwa mbali. 55 nasema hivi: na walipokwisha washa moto katikati ya kiwanja, waliketi pamoja naye, naye Petro akaketi kati yao. 56 Ndipo mjakazi mmoja akamwona ameketi mwangani, akamkazia macho akasema, na huyu alikuwa pamoja naye. 57 Akakana akisema, ewe mwanamke, simjui. 58 Baadaye kitambo mtu mwingine alimwona akasema, wewe nawe umoja wao. Petro akasema, e mtu, si mimi. 59 Alafu yapata saa moja mtu mwingine alikaza kusema, hakika na huyo alikuwa pamoja naye, kwa kuwa yeye pia ni Mgalilaya. 60 Petro akasema, e mtu, simjui ama sijui usemalo. Na papo hapo alipokuwa katika kusema, jogoo aliwika.
Amen. Jina la Bwana
Amen.
Petero hapa. Yeye hakujitambulisha kuwa mimi nimekuwa mfuasi wa Yesu, nimekuwa nikitembea na Yesu. Hapana, mienendo yake, matendo yake, jinsi alivyokuwa amevaa tu akajua huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni mfuasi wa Yesu. Kwa hivyo sisi pia tunapotembea katika mwangaza, matendo yetu yatajidhihirisha tu yenyewe.
Yes.
Hatutaongea kwa mdomo, watatuona tu kwa matendo. Watasema matendo yao wale, ama matendo yake yule yanaonyesha kuwa yule ni mtu mwenye ameokoka, yanaonyesha kuwa yule ni mtu mwenye anafanya nini? Anampenda Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
So I want to thank God because of my family.
Amen.
Nataka kutoa tu ushuhuda kidogo. Familia yetu, Bwana asifiwe. Sisi tumekuwa watu wenye tunaogopa tu pale kwa ile eneo.
Amen.
Tunaogopa, yani watu walikuwa wanatuogopa tukiwa wadogo. Hakuna mtu angeweza kutusogelea. Bwana asifiwe. So yani wakati wenzetu walikuwa, yani unasikia huyu ako na boyfriend class 8, ako na boyfriend form 1. Sisi yani hakuna boyfriend wala girlfriend wa hapo karibu karibu mwenye alikuwa anatupata. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Mama yetu alikuwa ametulea katika njia ya Mungu. Mama yetu alikuwa anatulea na anatuambia ukifanya kitu hii hapo usiniite tena mamako. Bwana asifiwe. So kwa sababu alikuwa ametuelekeza katika njia inayofaa, pia sisi wenyewe pia tukalichukua lile kama neno la kawaida. Yaani mpaka watu wanajua wale watu mama yao ni mkali.
Yes.
Ukisongelea tu wanasema we, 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 akikusema na mamake huyu, shauri yako. Bwana asifiwe. Na shule tulikuwa tunasoma, mamangu alikuwa ni mwanakamati. Wakasema tu ukimsongelea huyu utatangazwa mbele ya wazazi wote na utaibika. Bwana asifiwe.
Amen.
So because of that tukasave. Because of that hakuna mtu mwenye alifanya hizo vitu wakati akiwa mdogo. Mpaka tukamaliza wote high school, mpaka tuko hapa tunangoja wakati wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Haleluya. Kwa hivyo ningependa wazazi wenye mko hapa, mlinde vizuri hawa watoto wenu.
Amen.
Mwambie tu vizuri, if you do this, this can happen to you. Ukifanya hivi, mimi mamako sitaki hii, na ukitenda hii basi wewe labda si mtoto wangu. Bwana asifiwe. Ukitenda hii, kama wewe unasoma, nitakuachisha shule, hautaenda shule. So tusaidie kulea hawa watoto wetu vizuri, tuwasaidie kuwaelekeza katika njia inayofaa. So tusiwe sisi tunaomba vizuri, tukiomba neema inashuka, uwepo unashuka, tukiombea wagonjwa wanapona, halafu watoto wetu waaibike, watoto wetu wasiurithi ufalme wa Mungu, watoto wetu waingie gizani. Tamani kutembea katika mwangaza pamoja na jamii yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Yoshua aliambia watu, chagueni mtakayemtumikia, lakini mimi na jamii yangu nitafanya nini? Nitamtumikia Bwana. Kwa hivyo wewe tamani wewe na jamii yako mtembee katika mwangaza. Kama Yoshua aliambia watu, kama mtaabudu miungu nyinyi abuduni, kama mtatumikia miungu ya Baali nyinyi tumikieni, lakini mimi na jamii yangu tutafanya nini?
Amen. Yes. Mm.
Tutamtumikia Bwana. Kwa hivyo wewe siku ya leo ukiamua kutembea katika mwangaza, tamani pia jamii yako, kizazi chako chote kitembee katika mwangaza.
Amen. Mm. Yes. Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tusiurithi ufalme peke yetu halafu watoto wetu wakaenda motoni.
Yes.
I'm very sure hakuna mzazi mwenye anaweza kula chakula na hajui mtoto wake amekula nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nikimwona mamangu kitambo akipewa kitu, yeye anaonja tu kidogo, halafu anafanya nini? Anatupatia sisi. So kila mzazi huwa anapenda mtoto wake afanye nini? Afanikiwe ama akule, ashibe kwanza, ndio yeye mwenyewe afanye nini?
Yes.
Yeye pia ndio akule. Kwa hivyo wewe ukitamani kutembea katika mwangaza, muombee yule mtoto wako kwanza aingie kwanza katika ule mwangaza, atembee katika utakatifu, ili nyinyi kama mnaomba pale nyumbani, nyote mnaomba, uwepo unashuka.
Amen. Yes. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo usiwe unaomba peke yako, usiwe unatembea peke yako katika hali ya usawa, lakini jamii yako, familia yako haitembei katika usawa.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe. So, mimi huwa napenda kujichukulia kama kujitoa kama mfano. Mamangu yeye alikuwa ndo wa mwisho anafunga mlango, hakikisha kuwa kila mtu ametoka nyumbani ndio afanye nini? Ameenda kanisani, kila mtu ameenda ndio afunge mlango yeye wa mwisho. Lakini wazazi wengine hapa tunaacha watoto wetu nyumbani.
I'm very sorry for that, my dear parents. Nawapenda sana. Bwana asifiwe. Lakini nataka kuambia leo mzazi mpendwa, ukitaka kutembea katika mwangaza, tamani jamii yako pia iende katika mwangaza. Unamwacha nyumbani akifanya nini? Bwana asifiwe. Na sisi vijana pia tusikuwe vichwa ngumu, wengine tunajua zaidi kushinda wazazi wetu.
Amen.
Mzazi anakwambia twende huku, unamwambia huku ndo kuzuri. Bwana asifiwe. Sasa mzazi inafika wakati mpaka ana give up.
Amen.
But I want to tell you, my dear parents, never give up. Tamani sana mtoto wako atembee katika mwangaza. Kama venye wewe huwezi kula kama mtoto wako hajakula, basi mbona unakula neno peke yako huku mtoto wako hakuli? Bwana asifiwe. Tutembee katika mwangaza pamoja na jamii yetu, pamoja na jamii zetu kama Yoshua. Bwana asifiwe. Yoshua alitamani kutenda mapenzi ya Mungu pamoja na jamii yake. Alitamani kumtumikia Mungu pamoja na jamii yake. Na mtoto wako akikuja hapa kama hajaingia kwa kwaya, ukifika nyumbani enda umuulize, kwa nini hujaingia kwa kwaya?
Yes.
Kwa nini sijakuona ukitoa memory verse? Kwa nini sijakuona ukiimba pale? Ulikuwa wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namuona huyu Dickson. This is my lovely brother kama vile nimetangulia. My mother has been following him. Bwana asifiwe.
Amen.
I'm sorry to expose this, but hiyo imekusaidia sana. Bwana asifiwe. So huyu alikuwa akienda kanisani anapenda sana kucheza drum.
Amen.
Ile siku akifika kwa drum akipata kuna mwingine amekaa pale kwa drum, hiyo siku Dickson hataimba. Hiyo siku yeye hata atakuwa tu kama ambaye hajaenda kanisani. Bwana asifiwe. Lakini sasa ilikuwa mamangu kila wakati namwambia, kwa nini sijakuona kwa kwaya? Anasema alikuwa na rafiki yake anaitwa Justin. Anasema si Justin amekaa kwa ile drum na mimi nilikuwa nataka kupiga drum. Akaambiwa sasa kama amekaa kwa drum, kwani drum pia zimeshika miguu zako? Bwana asifiwe. I'm very sure kuwa hiyo ndio imefanya Dickson mpaka saa hii mnamuona hapa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo pia wewe ningependa ufuatilie mtoto wako. Ukimwona mtoto wako anaingia katika njia zenye sizo, hajakuja kwa kwaya, nyumbani kamuulize, kwa nini hukuenda kwaya?
Amen.
Ulikuwa wapi?
Yes.
Dickson anaulizwa, kwani drum peke yake ndio huduma yenye kwa kanisani? Basi enda kwa kwaya ucheze. Kama drum iko na mwenzako, enda fanya nini? Ucheze. And from that day mpaka Dickson leo amekuwa mwimbaji. Bwana asifiwe. Hata I'm very sure drum hata hajui, labda aliacha hiyo kwa sababu ilikuwa iko na competition, lakini Mungu akamuinua katika level nyingine.
Amen.
Saa hii anaimba, saa hii anahubiri. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Dickson.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sisi tutamani kutembea katika mwangaza. Naona muda wangu umeenda. Nataka tuandike hizi points mbili za mwisho. So a person who walks in the light never sits in the council of the wrong. Hatakaa katika baraza la wenye mizaha. Hii inapatikana katika Zaburi 1:1-3. Will never sit in the council of wrong. A person who walks in the light will never sit in the council of wrong. Point number 10, will stay away from anything unholy. Atakaa mbali na kila kitu ambacho si kitakatifu. Wakorintho wa pili 16, 17 to 18. Naomba tusome hii 2 Corinthians, tusome hii ya mwisho because of time. 2 Corinthians chapter 16 verse 17 to 18. Bwana asifiwe. So the Bible says, ondokeni kati yao, asema Bwana.
Amen.
Nilikuwa namaanisha hicho kitabu. Nasema ondokeni kati yao, asema Bwana, msiguse kitu najisi. Praise God. Kwa hivyo mtu anayetembea katika maisha matakatifu, mtu anayependa kutembea katika mwangaza atajitenga kati ya watu ambao si watakatifu na hatagusa kitu kilicho najisi.
Yes.
Cha mwisho, point ya mwisho, throughout his whole journey will talk about God. Katika safari yake yote ataongea kuhusu Mungu.
Luka 24:13 hadi 35. Luke chapter number 24 verse 13 to 35. Hatutasoma hiyo, lakini ni wale watumishi wa Mungu, wanafunzi wa Yesu waliokuwa wanatoka wakienda Emau. Wakati walipokuwa wanaenda, tunaambiwa kuwa that journey was almost a 2-hour journey. Ilikuwa ni kama safari ya masaa mawili ukitembea. Lakini wakafanya nini? Katika njia zao zote waliongea kuhusu Yesu, waliongea kuhusu Kristo. Na wakati wanaongea kuhusu Kristo, Kristo alijiunga ndani yao, lakini hawakumtambua. Kwa hivyo wewe unapokuwa unatembea na mwenzako, mnaongea kuhusu Yesu, mwingine akikuja akijumuika kati yenu, msiache huo mjadala wa Yesu, endeleeni kuongea kuhusu Yesu na Yesu atakaa katikati yenu.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Kwa hivyo tutamani kutembea katika mwangaza, tutamani kutembea katika mwangaza pamoja na jamii zetu, kama Yoshua alivyotamani kutembea katika mwangaza, alivyotamani kutembea kumtumikia Mungu yeye na jamii yake. Pia sisi jamii zetu zimtumikie Mungu. Sisi tusiurithi ufalme wa Mungu peke yetu, halafu hao wenzetu ama watoto wetu wakaangamia. Mungu awabariki sana. Karibu mama.